Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikiweka kambi katika falme zile za Kiarabu jijini Dubai kwa ajili ya kujifua, kujiandaa na ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, hebu nenda eneo la kulike, kalaiki video hii, alafu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Tukienda kuangalia kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 13, wamesare michezo mitano na kupoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga mabao 47 naye kuruhusu mabao 10, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 37. Simba ana pointi 44 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa wapinzani ambao wanakwenda kukutana na Simba, Mbeya City, wao wako nafasi ya 10 katika mechi zao 19, wameshinda mechi 4, wamedraw mechi 9, wamesare, wamefungwa mechi 6 na kufunga mabao 24 na kuruhusu mabao 29. Wana alama 21 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kutokana na swala la kuwa na majeraha ni Israeli Patrick Mwenda ambaye kwa upande mwingine anajifua peke yake kwa sasa. Kwa hiyo pindi atakapopona ataweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa pili ni mchezaji Henoki Inonga Baka Varane. Kumbukwe Inonga naye pia anauguza majeraha yake, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana beki huyu wa katikati. Na mchezaji mwingine ni The Wonder Kid Peter Banda ambaye ameweza kurecover lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuungana na wachezaji wenzake. Kwa sasa anafanya mazoezi binafsi, kwa hiyo bado atakosekana katika michezo ya Simba. Mchezaji mwingine ni Moses Phiri, naye pia swala lake ni kama la Peter Banda, amerejea katika kikosi lakini bado wanafanya mazoezi binafsi, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Na mchezaji mwingine ambaye ana majeraha ni Augustine Okrah, ambapo majeraha haya aliyapata akiwa kule Dubai, ambapo Simba walikuwa wakifanya training kwa ajili ya kujiandaa na michezo kama hii, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana. Na wachezaji wote wapya ambao klabu ya soka ya Simba imewasajili wote watakwenda kukosekana kwa sababu bado hawajaweza kuingia katika mfumo wa kocha Robertinho Oliveira na bado hawajaanza mazoezi, kwa hiyo wote watakwenda kukosekana. Tukienda kumwongelea Mohamed Musa, mchezaji huyu ambaye amesajiliwa kutokea Malindi. Tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Ismail Sawadogo, kiungo kutokea Burkina Faso, atakwenda kukosekana. Tukienda kumwongelea mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke, naye pia atakwenda kukosekana. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Lakini wengine ambao wameweza kutrain na kucheza michezo ya kirafiki wako salama salmini kwa ajili ya kucheza mchezo huu. Nenda eneo la comment ka comment kukosekana kwa wachezaji hao. Je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.